Lakini majukumu ya Jeshi la Polisi yameainishwa na sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322, hasa kile kifungu cha 5. Jukumu la kwanza ni kulinda maisha na mali za watu, lakini pia kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu. Ndio kazi nyingine au wajibu mwingine, kupeleleza, kuhifadhi ushahidi na kukamata wahalifu. Kwamba jukumu lingine ni kulinda amani, lakini pia kusimamia sheria. Lakini jukumu nyingine la Jeshi la Polisi ni kuzingatia mikataba mbalimbali ya kikanda na kimataifa kama vile itifaki ya Umoja wa Afrika kuhusu demokrasia, uchaguzi na utawala bora. Lakini wajibu mwingine ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira rafiki na ya kiusalama kwa wananchi na wadau wote wakiwepo waandishi wa habari kipindi cha uchaguzi. Kuhakikisha mchakato wa uchaguzi unafanyika katika hali ya amani, utulivu na usalama. Kushirikisha jamii katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu. Kwenye mikutano ya kampeni mtaona kwa kiasi kikubwa sana tutahakikisha kwamba tunapanga askari kwa ajili ya kuhakikisha watu wote wanaohudhuria kwenye mkutano basi wanakuwa salama, wakiwepo waandishi wa habari. Na naomba ndugu zangu waandishi wa habari, mnapofika kwenye mikutano hiyo, ukimuona mkuu wa jeshi wa polisi wa wilaya au kiongozi wa wale askari, mkisalimiana sio vibaya. Na tumeshawaambia, mwandishi akijitambulisha kwako, ni jukumu lako wewe kumpa mazingira rafiki ya kuhakikisha kwamba anatekeleza wajibu wake ipasavyo, ili wasije baadaye wakasukumana. Lakini baadaye hata kama ikitokea jambo lolote, ajue kwamba anaanza kutafuta mwandishi wangu yuko wapi. Kulinda usalama wa wapiga kura, kipindi cha kupiga kura tutahakikisha tunalinda, kuhakikisha kuna kuwepo usalama wakati wa kuhesabu kura na kutangaza matokeo, ndio wajibu wetu. Lakini pia kuweka mazingira mazuri ya mashirikiano na wadau wengine au wadau mbalimbali wa habari, wadau wote tunatoa ushirikiano kama alivyosema pia mkuu wetu wa Jeshi la Polisi kwamba tupo tayari kushirikiana na kila mtu kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unakuwepo wakati wote na kila mmoja anatekeleza wajibu wake au jukumu lake katika mazingira rafiki yasiyokuwa na hofu. Kuchukua hatua stahiki na kwa wakati kwa yeyote anayeshindwa kutii sheria za nchi. Sasa hapa tunaomba waandishi wa habari muwaelimishe wananchi. Wakati mwingine tunapokamata sio kwamba ni kuonea. Tumeshaona kwamba huyu sasa utii wa sheria umemshinda. Hebu sasa tumchukue, tumuoji lengo lake ni nini, na kama kuna ushahidi basi tupeleke jalada kwa mkurugenzi wa mashtaka, akiona kwamba kuna ushahidi wa kutosha amfikishe mahakamani. Lakini pia tumejiandaa na wajibu wetu ni kutoa taarifa kwa jambo linalohitaji ufafanuzi. Mtaliona sana makamanda wetu tumewaandaa kuhakikisha kwamba pale taarifa inapohitajika na haina madhara kwa wakati huo kutoka, basi wahakikishe zinatoka kwa wakati ili muweze kuhabarisha wananchi. Lakini pia kushiriki katika midahalo mbalimbali kama mlivyomsikia Victor ndugu yangu hapa, lakini pia mkuu wa Jeshi la Polisi, midahalo ambayo imefanyika takriban 56 na ya kitaifa 7. Yote hii ni wajibu wetu, kwa sababu kama unataka kushirikiana na mtu ili mshirikiane katika kuimarisha masuala ya usalama, lazima ushirikiane naye kwenye midahalo na kadhalika. Hata polisi kata wetu, wakaguzi wa kata, tumewaambia sio ushiriki tu kutoa elimu. Ikitokea tatizo katika jamii ushirikiane naye, hata ikitokea msiba uende, kwa sababu wale ndio watu ambao unatakiwa ushirikiane nao kuhakikisha usalama unaimarika. Lakini pia lingine ni kuandaa askari. Sisi ndugu zangu tulianza kuandaa askari muda mrefu sana, namna ya kuweza kushirikiana na kila mtu kuhakikisha kwamba uchaguzi, kipindi cha uchaguzi kinakuwa salama kwa kushirikisha wote. Tumewapeleka kwenye mafunzo ya vyuo vya ndani, mafunzo kazini, lakini pia vyuo vya nje tumewapeleka wa kutosha ili kuhakikisha kwamba tumewaandaa ipasavyo, na mtaona kuna mabadiliko makubwa sana. Na katika uchaguzi huu tutalinda kwa weledi mkubwa sana, tutatoa huduma kwa weledi mkubwa sana ili kuhakikisha kila mmoja anafurahia kushiriki kupata haki yake.
Lakini kutekeleza.